Woo. Mo. Me. Chui. Me. Woo woo. Woo woo. Nge nge.
Hakika tunatambua hizo ni sauti. Je, wafugaji hamjambo? Inaonekana wengi hamjawahi kufuga mifugo na hamuelewi hizo sauti. Wangapi wamezitambua sauti za wanyama hao? Haleluya! Unajua ni kweli kwamba sisi sote wengine tumepata bahati ya kufuga. Ninakumbuka kisa kimoja nilichosimuliwa na rafiki yangu Pastor Manema. Yeye aliniambia palikuwa na mfugaji mmoja kule Ukuriani, na huyu mfugaji aliwapenda sana mifugo wake. Kila mara alikaa na fimbo yake ili kulinda usalama, kama kuna mnyama atampiga, na alihifadhi fimbo yake vizuri, rungu lile kubwa. Huyu mfugaji aliwapenda wale wanyama, mara kwa mara alizungumza nao, aliwapa majina, Chacha Mwita, Tapireo Tapireo na wengine. Yawezekana kwenu ng'ombe wana majina. Je, ng'ombe, paka nyumbani mmewapa majina au ni nyau tu? Basi alikuwa na majina. Mara kwa mara alikaa chini na kuwapapasa, kuzungumza nao. Mara kwa mara waliposikia harufu yake walitambua kwamba mchungaji wetu amekuja. Hivyo mikia yao ilifurahi. Na mara zingine aliketi na kuimba wimbo mzuri. Pengine ungetamani wimbo huu uimbwe. Sikiliza, saa itakuja utausikia. Siku moja akiangalia katika zizi asione ng'ombe. Ng'ombe wangu yuko wapi nayempenda? Akaanza kutafuta, akatafuta pale, akatafuta kule, asione. Mchungaji hakati tamaa. Asubuhi moja akasema, no, lazima nimpate ng'ombe wangu. Akaenda mbali katika zizi, akaanza kuangalia, akiangalia, akiangalia katika zizi. Je, ng'ombe wangu nitamuona? Ng'ombe wangu nitamuona? Ng'ombe wangu nitamuona? Mara kwa macho yake mwenyewe akamuona ng'ombe, akamfuata yule kiongozi anayesimamia lile soko, akamwambia, kwenye mnada huu nimemuona ng'ombe wangu aliyeibiwa. Je, una ushahidi? Yule muuzaji anauliza, una ushahidi? Je, unao ushahidi? Akasema, ushahidi? Maana alama iliyokuwa imewekwa imefutwa kwa kuchomwa, hana ushahidi. Rafiki yangu, unajua ng'ombe hawa walimjua tajiri wao, walimjua mchungaji wao, naye akaketi na chombo chake akasema, hapa ng'ombe atanielewa. Na ilikuwaje? Njoo huku simame mwanangu, njoo hapa hivi, ngoja nikae hapa ili Esther, njoo upande huu. Aha. Yule ng'ombe aliposikia hivyo, masikio yake yakafunguka, kichwa chake kikanyanyuka, mkia wake akaweka sawa, maana alianza kusikia sauti anayoifahamu ya mchungaji wake. Na ilikuwaje? Ilikuwaje? Sogeza hapa mwanangu kidogo. Ehe. Oh, ng'ombe wangu we, nakupenda sana. Wewe hunipa maziwa nami nitakuchunga. Yesu ni zaidi ya.
Ya mchungaji mimi atakuchunga na kukuweka salama. Yesu. Sauti ile anaisikia, ng'ombe anakimbia kwa spidi. Watu wote wanashangaa, imekuwaje ng'ombe anakimbia sokoni? Ng'ombe anayeuzwa anakimbia, anamfuata nani? Na tazama, akasogea karibu na yule mchungaji, akaanza kumzunguka yule mchungaji. Mkia wake nyuma unacheza cheza, anazunguka, amefurahi, amefurahi kwa sababu amempata mchungaji wake, bwana wake anayemjali, anajua yuko salama. Ng'ombe amefurahi. Sikiliza, unataka kujua kilichoendelea? Unataka kujua? Sisi sote ni kama kondoo tuliyepotea na kutanga huko, tumepoteza njia, tumeshatekwa na yule shing'weng'we, tumetekwa na Ibilisi, anatuuza, tumetekwa, hata hatujui njia gani itatupeleka turudi nyumbani. Hatuna nguvu tena, tupo mikononi, tunauzwa. Sasa umeshakuwa mvuta bangi, wewe anakupeleka kila saa unatamani. Sisi sote kama kondoo tumepotea mwelekeo. Ndio maana Mungu akafanya mpango. Labda tusome kidogo mafungu ya Biblia. Rudi, rudi mwanangu ulipokuwa. Rudi mwanangu ulipokuwa. Kama umepotea tufanyeje? Tunasoma kidogo. Yesu anakileta kisa kizuri nachokipenda. Hebu tusome sasa. Anasema kuna kondoo alikuwa amepotea kati ya kondoo wengi. Yesu akaacha kuja kumtafuta. Mathayo 18:14. Kwa maana hiyo Baba yenu wa mbinguni hapendi mmoja wa watoto wadogo apotee, yaani hatamani hata mmoja apotee. Godfrey na Gobleta, hebu tusome Isaya 53 tena.
Inasema sisi sote kama kondoo tumepotea.
Kila mmoja wetu amegeuka njia yake mwenyewe.
Kana kwamba anazungumzwa mimi na wewe. Agape na Esther, Yohana 10:27 inasemaje?
Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Nami nawajua, nao wamenifuata.
Kama huyu mchungaji alipopiga chombo chake, ng'ombe akamsikia. Yesu anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Je, tuna uwezo wa kusikia sauti na kuitika leo, au tunasikia sauti zinatuchanganya tusielewe? Kondoo, wewe kondoo waitambua? Rafiki zangu, inanivutia sana kuelewa yafuatayo. Yesu alikuja kumtafuta mwanadamu kama yule baba alivyopita kule na kule. Yesu kweli alizaliwa akaishi kama mwanadamu, akaamua kutoka kumtafuta mtoto, kukutafuta wewe rafiki yangu, kukutafuta nani AV, kukutafuta wewe Godfrey, kukutafuta wewe rafiki yangu, kukutafuta nani yule Kabialo, kumtafuta kila mmoja. Na anasema alipokuja alipita katika nyakati ngumu. Mchungaji huyu anapopita katika eneo lenye miba, lenye taabu, lakini mwisho wa siku akasimama, akatundikwa msalabani, eti kumwokoa. Sio yule Baraba, ni mimi niliyekosea.
Nilistahili adhabu. Ndio maana mimi napenda Biblia inavyosema, mtoto mdogo ninakuandikia, si kwamba ukitenda dhambi uumie. Usitende dhambi tena. Kama wewe uliiba, acha, maana tunaye Yesu ambaye yeye amekubali kututafuta. Na kama nalipenda fungu hili ambalo kila mmoja angelisoma, lakini kabla ya kulisoma mambo matatu nikukumbushe rafiki yangu. Wewe ni wa thamani, wewe si wa kupotea. Mbili, Yesu alikuja kututafuta na kutuokoa, si kutuona. Yule mchungaji alienda kumtafuta ng'ombe wake ndiyo, lakini nasema Yesu alikuja kukutafuta. Alipokupata akasema, aha, nimekupata, njoo twende na kuokoa. Kusikia sauti ya Yesu ni hatua kutoka wapi? Jangwani. Nalipenda fungu hili, watoto simameni tulisome wote. Yohana 3 fungu la 16. Watoto wote na vituoni tutasoma kwa nguvu. Simameni watoto wote tulisome fungu hili. Watoto mpo? Mtoto Sando upo? Watoto wewe upo? Hetu simame watoto wote tusome fungu hili. Na angalia watoto hawa ambao wanasimama. Haya, kwa maana twende pamoja. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ulimwengu
Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mungu wa kweli na Yesu aliyetumwa. Je, tupo tayari kumjua Mungu wa kweli? Tupo tayari kumpokea Yesu wa kweli? Kweli mtoto, jana tumejifunza adui yupo, lakini amekufanya umeanguka, umeiba, umedanganya, umefyonza, lakini Yesu yuko tayari, ananyosha mkono, anasema njoo mwanangu. Kweli sisi sote tulipotea, lakini anasema njoo mwanangu, rudi zizini. Najua huko vituoni kuna watoto wanahisi waliingia kwenye hatia ya kutumia madawa ya kulevya wakiwa wadogo, na sasa inawapeleka wengine wameingia kwenye mambo ya ajabu, kwenye vigenge. Yesu anasema njoo mwanangu, rudi zizini. Yeye anakutafuta saa zote. Tafuta kusikia sauti yake, tafuta kusikia sauti yake ya upendo. Na leo Pastor Mwakalonge atakapotoa wito, wewe uwe tayari kusimama useme, nimeisikia sauti kama yule ng'ombe, mimi ninakimbia kuja kwako, ninakimbia kuja kwako, hata kidogo sichelewi. Mkia wangu nimenyanyua, masikio yangu nimeelekeza kwa Yesu, kwa sababu hapo nitakuwa salama, salama milele. Bwana wabariki. Mwanangu, sasa utaomba. Simama uombe. Omba chochote unachotaka kwa Bwana. Haya mwanangu, omba. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Ninakupenda.
Ninakupenda.
Ulikufa
Ulikufa
kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Sitatenda ubaya.
Sitatenda kubaya.
Sitatenda dhambi.
Sitakutenda bani.
Hivyo hivyo mwanangu. Sitasema uongo.
Sitasema uongo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu.
Amina.
Amina.
Well done. Thank you. Mungu awabariki sana. Twendeni wanangu sasa.